Kwa asilimia kubwa, kutokana na tafiti ambazo mimi nimezifanya, nchini Tanzania shida kubwa ipo katika tuseme zile roles au zile kazi ambazo ziko za ngazi za juu kabisa. Ukiongelea mtu ambaye ni mkurugenzi, wale watu ambao wanadili na fedha, wanaita COO kwa Kiingereza. Ukiangalia kwa Tanzania asilimia kubwa sasa kwenye sekta ambayo ni ya biashara na fedha niseme, asilimia kubwa ni wanaume ambao wanashika hizo nafasi. Ukiangalia nchini Tanzania wako kama wawili kama sio wanne kama sikosei ambao ni wanawake. Sasa fikiria mabenki yote ambayo yapo hapa Tanzania, huwezi kuniambia wakurugenzi na watu wakubwa na watu wanaokaa kwenye bodi wanawake wakawa wawili au wanne tu. Na mwanamke au mtu yote ambao anakuwa katika nafasi ya juu, automatically tunajua kwamba hata mshahara unakuwa unaongezeka kutokana na cheo. Unahisi ni kwa nini wanawake tunashindwa kuweza kuchukua hizo fursa au labda kuweza kuonekana mpaka tukapewa nafasi za juu hasa kwenye sekta kama fedha, alafu kote wanafanya wanaume?
Mi nadhani wapo, sijafanya utafiti lakini na hakika wapo na nadhani mambo yamebadilika sana. Ilivyokuwa zamani si kwa sasa. Au hata hao wachache ambao unawaona kazi kubwa imefanyika.
Wameifanya.
Kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo nadhani ni hiyo tu kuendelea sisi wenyewe wanawake kusaidiana, na si kwamba tukisema tunasaidiana basi wanaume tunawatenga, hapana. Lakini na tunaweza tukapata uzoefu au ujuzi kutoka kwao wanaume pia. Umeelewa? Alafu tukajitumia sisi wenyewe ili kuwapiga vibuti, kuongeza nguvu.
Yeah.
Kwa sababu ukisema tu unawatenga hutoweza kujifunza. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia lakini tuwe na moyo wa kujifunza na tuwe tayari. Unajua wakati mwingine kupanda juu kuna mitihani yake mingi sana.
Tayari. Mingi.
Kwa hiyo tukitikisika tukomae, tusikubali ile kwamba hii mitikisiko kwamba mi siwezi.
Siwezi.
Kwa hiyo unasonga mbele. Kwa hiyo nadhani tunaweza na mambo yanabadilika, mambo yanabadilika sana.
Nataka kujua wanawake ambao wanatokea Afrika ni wangapi na wanaotokea pia Tanzania ni wangapi?
Wanawake
Haijalishi kama ni mtangazaji au sio mtangazaji, lakini yupo katika BBC Swahili.
tuko wengi, unajua BBC Swahili kwa sasa hivi kuna TV, radio kipindi cha asubuhi na radio kipindi cha jioni, nacho kinaitwa Dira ya Dunia cha asubuhi Amka na BBC, ambapo cha asubuhi kiko hapa Dar es Salaam, kinarushwa kutoka Dar es Salaam, alafu cha jioni kinarushwa kutoka Nairobi.
Dar es Salaam.
Lakini TV peke yake sasa hivi BBC Swahili ndio kimebaki Uingereza. Na kwa ujumla tuko kama 10 tu, ambapo hapo ndo kuna watangazaji, watangazaji wa michezo na vile vile wanaoandaa.
Au wanatokea Afrika.
Wote wote BBC Swahili wote, kwa sababu ni lazima uzungumze Kiswahili.
Uzungumze Kiswahili.
Ehe, kwa hiyo tunatoka Afrika, lakini tunatoka Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo na wamekuwa wengi wamebadilika, wengine walishaondoka, lakini wengi ni kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC.
Burundi.
Kwa hiyo hao wote wanazungumza Kiswahili na tunafanya nao kazi pamoja.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wengine ambao wako katika BBC Swahili wapo, sio wewe mwanamke peke yako.
Wapo. Hapana, sio mimi peke yangu.
Okay. Kwa BBC hapo umefanya kazi kwa muda gani sasa?
Wapo wengine. Huu kama sikosei mwaka wangu wa 12.
Hongera sana.
Asante.
Nimesikia BBC kwanza kuna pressure nyingi sana kufanya kazi pale. Sasa kama hauna moyo mwepesi ni vigumu sana kubaki kufanya kazi na kubaki BBC. Kwa hiyo labda nikupe kongole wanasema kwa kuweza kutimiza miaka mingi kama hiyo, sio kitu kirahisi naamini.
Asante. Shukran.
Wewe sasa kama Zuhura, je, unajaribu kuhakikisha labda kuna fursa mbalimbali au hata unaweza ukatuambia kuna fursa zipi ambazo zipo kwa mwanamke au kwa Mtanzania ambaye tuseme kama mimi nipo hapa lakini naweza nikawa nina ndoto za kuja kufanya kazi katika media kubwa kama BBC. Inawezekana kuna fursa ambazo zipo lakini sisi labda hatuzioni au hatuna ule moyo wa kutafuta kusema kumbe kuna kazi imetokea ni apply labda naweza nikapata. Zipo fursa gani ambazo unaweza ukatuambia kwa ufupi?
Ndo kama hivyo ulivyosema, wakati mwingine labda hujashughulika kutafuta hizo fursa, lakini ukipitia mtandao wa BBC mara nyingi huwa kama kuna fursa wanazitangaza.
BBC.
Wakati mwingine hata sisi wenyewe binafsi huwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii tunapoona. Utakuta kwenye Facebook huwa tunaweka, kwenye Twitter tukiona kwamba hizi zinaweza zikawafaa tunaweka. Kwa hiyo ukifuatilia na vile vile ukiingia tu kwenye mtandao wa BBC mara nyingi hata wa kizungu ni vizuri kupitia mara kwa mara mara kwa mara, kwa sababu huwa wanatangaza fursa. Kwa hiyo zinapotokea, jaribu, jaribu, jiandae, uliza, Usiogope kuuliza. Unajua watu wanajaza zile wanahisi anaweza kakaa mwenyewe akajifungia chumbani akajaza. Hapana. Zina uzito wake, zinachukua muda sana, zinataka utulie sana.
Inachukua muda.
Nauliza, hakuna ubaya wowote kuuliza kwa sababu huwezi ukajua kila kitu. Na wakati mwingine ni vizuri kuzungumza na mtu ukajua, wakati mwingine anaweza taka kupa maswali gani.
Yeah.
Kuna yale maswali ya jumla lazima utaulizwa. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo ehe,
Kwa nini labda tukuajiri? Tukuajiri utafanya nini? Utaleta nini katika kampuni yetu?
kuna yale maswali ambayo ni muhimu sana kuyajua. Na unajua unapofanyiwa usaili, wanaokuhoji, wanakuhoji kwa Kiingereza na sio Waswahili peke yao. Labda inaweza katokea kutoka idhaa ya Kiswahili, Mswahili mmoja tu, wengine ni Waingereza.
Mmoja.
Kwa hiyo lazima ujitahidi kidogo na lugha pia, hivyo vyote ni muhimu.
Na lugha. Yeah. Kwa hiyo wewe kama Zuhura ambao uko BBC, naweza nikasema kwamba tunamwachia uwanja mtazamaji kwamba akiwa na swali lolote wakati anataka kuapply anaweza akakufuata kwenye hata mitandao yako ya kijamii na kukuuliza maswali na utaweza kumjibu.
Naam.
Watu muweze kupata wepesi huo, maana najua unaweza ukashangaa kuna mwingine labda anaogopa na anaweza asinijibu, unajua mimi ni mtu mkubwa. Na kama nchini Tanzania tunapataga shida sana ya mtu ambaye labda anajulikana. Wewe unaweza ukasema sio mtu mkubwa, lakini mimi nasema ni mtu mkubwa sababu unajulikana sana. Na nimepita pia sehemu nyingi ambao wanasema nampenda sana yule dada Zuhura anayotangaza BBC, anatangaza vizuri. Kwa hiyo unajulikana na watu wengi. Naweza kasema among watu ambao ni maarufu nchini Tanzania kwenye sekta ya media ya habari, wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanaogopa, lakini kama mlivyomsikia Zuhura amesema anawakaribisha muweze mkauliza maswali mbalimbali. Nitaka pia kujua kama umefanya kazi miaka 12 BBC na kuna shida hii ya mishahara, wanawake kulipwa kidogo kuliko wanaume. Wewe unaona kwamba kwa nini haujarudi labda nchini Tanzania? Au je, kwanza unatamani kurudi kwamba natamani bora ningekuwa nafanya kazi Tanzania, au kwa nini nisirudi Tanzania kufanya kazi ukabaki BBC pamoja na shida zote hizo ambazo mnakumbana nazo?
Shida ziko sehemu zote. Mi sio kwamba sijafanya kazi Tanzania, nimefanya, kulikuwa na shida zake. Na nadhani ni vizuri nilifanya kazi Tanzania. Nadhani ni uzuri kupata uzoefu nyumbani. Kwa sababu unathamini zaidi ile kazi. Kwa hiyo hata unapopata kazi nyingine labda ina fursa zaidi, unaithamini sana ile.
Unathamini zaidi.
Kwa hiyo mimi sijutii kufanya kazi nyumbani na kila sehemu ina shida zake. Kwa hiyo kuna shida ambazo huku zipo kule hamna, kuna shida kule ambazo zipo Uingereza huku hamna.
Hamna. Yeah.
Na huwezi ukakimbia kila shida. Shida nyingine unakabiliana nazo, utakimbia mangapi?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hamna kukimbia shida, ni kukabiliana tu, ujue kwamba shida hii nakabiliana nayo vipi.
Sa hali ya vyombo vya habari nchini Uingereza na nchini Tanzania, wewe unaionaje kwanza? Je, kuanzia mazingira ya kazi na mishahara na vitu vyote hivyo. Labda wenzetu wako vizuri kuliko sisi au bora sisi kuliko wao, kwa sababu wewe umefanya kazi hapa, umefanya pia nje, unaweza ukatupa utofauti ukoje na uwiano ukoje, usawa uko wapi na utofauti uko wapi?
Kwenye mishahara unasema au kwenye?
No, kwenye mishahara, kwenye mazingira, kuanzia unajua ukisema mazingira ni kuanzia hata mazingira ofisini, tunaweza kusema vifaa vya kukusaidia wewe kufanya kazi yako, mishahara pia ikawa mmoja wapo.
Naam. Kwenye bila shaka mashirika ya kimataifa lazima yatakuwa na fursa zaidi, hilo hatuwezi kulikwepa.
Kulikwepa.
Alafu vifaa kweli wana vifaa zaidi. Sijui kwa sasa Tanzania labda mambo yamebadilika, lakini kwa wakati niliokwenda kwa swala la vifaa, usafiri, yani unapokwenda kufanya story unafurahi.
Yamebadilika.
Umenifahamu eh?
Kuna vitu vya kukusaidia wewe kujisikia kweli sasa hivi nafanya kazi.
Vya kukusaidia wewe, kwa sababu kweli sasa hivi nafanya kazi. Kama unafanya televisheni, basi una mtu wa kamera, una producer, we mwenyewe uko sawa, umeelewa eh? Kwa hiyo hufikirii mambo mengine, na kati nyumbani kidogo ilikuwa mtihani, changamoto sana.
Mengine changamoto.
Mimi huwa nasema nilipoanza kazi, kwa kweli mshahara kwa Tanzania ilikuwa mtihani kweli kweli. Kwa waandishi wa habari, sio kwamba natetea, lakini hali si nzuri, na kazi zetu si rahisi kama watu wanavyodhani.
Ndio. Kweli wanafikiria.
Unategemea wewe kutoka nje siku nzima, jua kali, uje na story iliyonyooka. Wakati mwingine hupati vyanzo vya habari watu kuzungumza, unatakiwa hiyo story iwe na uwiano pande zote mbili, bado hujapata, ukirudi jasho linakutoka, mshahara mwisho wa mwezi ndo huo, na wakati mwingine hata hiyo story yenyewe haitoki, almuradi mtihani.
Ndio. Uwiano. Haueleweki. Ndio. Kweli.
Kulikuwa na mitihani mingi sana, lakini labda mambo yamebadilika. Alafu mafunzo kwa nje, mimi ambacho nimeona ni nzuri zaidi, Mafunzo.
Mafunzo.
Tunapewa sana mafunzo. Kuna kozi ambazo ziko tu kwenye mtandao wa BBC.
Kwa unazisomea online.
Unaingia, ukijiona labda una udhaifu sehemu fulani, unaomba tu pale, unamwambia meneja wako, mimi ningependa siku 3 nisiwepo, wanaangalia rota, nataka kwenda kufanya course fulani, unakwenda.
Nijifunze kitu fulani.
Zile zinasaidia sana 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 kupita kiasi. Na wakati mwingine hata unakijua, lakini unasema tunataka kujikumbushia kidogo, kujifunza zaidi.
Kujifunza zaidi pia.
Kwa mimi kwangu mimi nadhani mafunzo ni muhimu mno, ambapo kidogo hapa tulikuwa hatupati, labda kama mambo
Inaita. Imebadilika.
yamebadilika.
Yeah. So nataka sasa nimalizie na swali moja ambalo litakuwa ni jepesi kabisa. Ulisema upo single, haujaolewa.
Sasa nini tena?
Tunaomba utuambie kwanza. Inawezekana kwamba kuna wanaume wengine labda wanaogopa kufuata Zuhura au hata kukuoa au hata kufikiria kwamba naweza nikatembea nikaenda nikamwambia Zuhura natamani labda uwe mke wangu, uwe girlfriend wangu. Inawezekana kuna wanaume ambao wanaogopa, yani labda uko single kwa sababu watu wanakuogopa.
Ehe. Kwa sasa hilo ni tatizo langu kweli?
Nataka kujua sasa, inawezekana makubwa unayoyafanya yanawatisha watu.
Mimi sijui, siwezi kuwajibia kwa kweli.
Je, yawezekana pia kwamba wewe upo single kwa sababu una standard zako ambazo umejiwekea? Kwa mimi nataka ni mtu awe hivi hivi. Kwa hiyo kila unakutana naye unaona hajafikia hapo.
Hapana, kwani kila binadamu si ana jambo lake ambalo analipenda kwa mtu, si ndio?
Kwa na wewe una mambo yako.
Hata uwe una kazi fulani au sio kazi fulani, si ndio? Si kila mtu anasema mimi nataka hichi, nataka hichi.
Ndio. Basi tunaomba tuambie haya jambo lako ambalo unalo.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo unaogopa watu wengi wakijua labda wanaweza wakajibadilisha sasa.
Hapana, mimi nilishalijibu hilo swali. Single but not available.
Kwa hiyo hauko,
Msimamo uko pale pale. Single but not available.
kwa maana yake haufikirii kabisa kwenda kudate.
Ah ah.
So, usema haupo available. Je, labda tutegemee labda sawa hauko available sasa hivi, lakini labda tutegemee after labda miaka 5 hivi tunaweza tukakutana.
Huwezi jua, huwezi jua. Ya Mungu mengi kabisa.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Kila jambo Allah analipanga.
Kabisa. Basi labda nikushukuru kwa kuweza kufika hapa studio kwetu na kuwa na maongezi haya.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nipo hapa studio pamoja na Zuhura Yunus kutoka BBC Swahili, na tulikuwa tunaongelea kuhusu mwanamke kulipwa mshahara kidogo kuliko mwanaume hata kama wakiwa wako katika nafasi moja. Mimi ni host wako Dietricha Pamba. Leo nimejifunza mengi kweli kweli. Natumaini na wewe pia umejifunza mengi ambayo unaweza ukaenda kuifanyia kazi. Lakini vile vile kama wanawake tunaona kuna shida sehemu, Zuhura ametushauri kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunajipigania wenyewe na tunaweza kupata mishahara ambayo ina usawa. Mimi Dietricha Pamba, tukutane wiki ijayo, na hii ni Money Matters.